Kunizamisha akanitoa nje, akanizamisha tena akanitoa nje. Ya tatu ndio kwa heri ya kuonana hiyo.
Yaani kwa kweli mwanzoni tukipata changamoto kubwa, maji tukienda kuchota mtoni kule, ukirudi salama, kumshukuru Mungu.
Huyo mama alikuja kuchota maji hapa. Huyo mama alikuwa mjamzito, akamkamata na mamba, tukamkosa. Mwaka juzi wakati mkandarasi tuko site hapa hapa, walimchukua mtoto hapo na mamba, hadi leo hatujamuona tena.
Mpendwa mtazamaji wa kituo chako pendwa cha majiDigital, leo tumetembelea kusini kabisa mwa Tanzania katika wilaya ya Masasi, kijiji cha Mkachema, pia kikijulikana kwa jina la Chipingo. Kijiji hiki kiko kilomita 80 kutoka mjini Masasi na kinapakana na mto Ruvuma ambao unakitenganisha na nchi jirani ya Msumbiji. Hiki ni kijiji ambacho kiko miongoni mwa vijiji 8 ambavyo vinanufaika na mradi wa maji Chipingo Mkaliwata.
Kwenye mradi huu ambao ni unatekelezwa na serikali kuu, mradi huu sio siri, ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini tumepambana sisi kama RUWASA kuusimamia na mpaka sasa hivi unavyoona wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji. Mradi huu tunafanya testing sasa hivi, lakini tumeruhusu kati ya vijiji 8 ambavyo vitahudumiwa na mradi huu, vijiji 6 sasa hivi vinapata huduma ya maji katika testing. Tunaendelea kufanya majaribio haya na vile vijiji vingine viwili ambavyo vinapata huduma ambavyo havipati huduma ya maji tutaviwekea miundombinu ili viweze kupata huduma ya maji.
Ni mradi ambao una thamani ya shilingi bilioni 3.9. Mradi huu utakapokamilika utahudumia jumla ya vijiji 8 ambapo wananchi zaidi ya 14,300 watanufaika na mradi huu.
Kabla ya kuanza kutekelezwa kwa mradi huu, wananchi wa vijiji hivi walikuwa wakipata huduma ya maji kutoka mto Rufiji ambao unatajwa kuwa na mamba wengi waliokuwa wakiwashambulia.
Nilikwenda kufuafua nguo, nifuafua nimeanika, basi nikarudi tena nikasusia zile nguo, basi yule jamaa akaja akanishika. Mamba huyo. Baada ya kunishika, kijana wangu alikuwepo hapo hapo, ikabidi apambane naye yule mnyama. Basi Mwenyezi Mungu akanijalia mimi akaniokoa.
Kwa hiyo kulikuwa na mkondo wa kuvuka wa maji, tunataka tukatishe. Mimi nimetangulia, babangu anatoka nyuma. Tumeenda, tulipofika katikati nikabanwa mguuni, akaanza kunivuta, alianza kunishika, alinishika kwenye maji ya kiunoni, akanifikisha hadi maji ya tumboni. Nikamwambia baba, mimi naenda, akaniambia mimi nitakusaidia. Akanisogelea, akanipa kisu, na mimi nikajitahidi, nikajaribu kumchoma, akaniachia.
Nibana yule mamba, kwa hiyo ikabidi nimejaribu kuita pale kuwepo mtu. Kwa bahati mzuri nikajishika kwenye matefu, basi ikabidi yule mamba ikawa ameshindwa nguvu, na mimi nikashinda nguvu, ikawa nimejiokoa.
Tangia 2013 mpaka hii leo 2021 kufika kwa huu mradi wa Chipingo Mkaliwata, na kama takwimu ya wananchi kama 15, sio chini ya 15, ambao wameathirika sana kupitia huu mto Ruvuma, sasa kupitia mamba.
Mimi ninawashukuru, Mwenyezi Mungu awajalie. Huu mradi uzidi kuendelea, pangine tukanasuka na wale mahadui.
Kiukweli tunashukuru sana.
Ile ya kushikwa shikwa na mamba ile imekwisha.
Ni wazi kuwa baada ya kukamilika mradi huu, maisha mapya wananchi wa vijiji vya Chipingo hadi Mkaliwata wanaanza ukurasa mpya wa maisha. MajiDigital haina la ziada, bali inawatakia maisha mema na baraka tele. Maji yawe fursa mpya ya kujiinua kimaisha.